Unapozaa mtoto haimaanishi ya kwamba wewe una mayai bora. Nenda pole mamdogo. Na kuna wengine wanapenda hizo story, unasikia ya pastor, mimi kwa ninavyoona kizazi changu kiko karibu. Kiko karibu na wapi? Yaani pastor, unajua mimi, yani hata uzazi umenishinda kwa sababu yani nikiguswa, yani ni mimba, yani ni uzazi uko karibu sana. We mama mdogo, uzazi uko karibu. Hiyo si ni hekima ya Mungu tu akupe wewe. Mwingine anazaa vitoto maskini ya Mungu, vina akili, vina faulu, anasema ya of course wamelisi kutoka bibi yao, yani walikuwa. Wewe mama mdogo wewe. Sisi wengine hatukuwa na mabibi wenye akili au? Ni hekima tu za Mungu katika hekima yake. Na unajua Mungu anaamua ampe nani, amnyime nani kwa hekima yake, kwa utukufu wa jina lake. Acha kututambia hapa. Oh bwana, unajua mimi nafanya kazi kwa juhudi sana ndio maana ninacho. Wewe unasomaje? Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema basi ukumbuke ya kwamba Bwana ndiye akupae uwezo wa kupata huo utajiri. Bwana ndiye anayekupa uwezo. Naomba niwaambie wanadamu wenzangu, Mungu alivyotuumba kila mmoja wetu katika hekima yake ameona huyu ni mgaie hichi, huyu ni mgaie hichi, huyu ni mgaie hichi. Yaani ni mgao katika hekima ya Mungu. Na wengine ndio maana anasema pastor alikuwa anafundisha pale ya karama, mwingine anampa 5, mwingine anampa 1, mwingine anampa 2. Mwingine katika kumuumba anamuumba mrefu, anamuumba mfupi, mwingine anamuumba mwembamba, anamuumba mnene. Lelelele lelelele. Hivi farati, huyu anampa hela, huyu anampa usingizi, huyu yani. Pointi yangu ninachotaka kukisema jioni ya leo ni hichi, ya kwamba ukiona kuna kitu chochote bora Mungu amekiweka kwako, mtukuze yeye, lakini kaa chonjo, hilo laweza kuwa jaribu kwako.